Safi kabisa, ni matumaini yangu kwamba mtazamaji wangu unaendelea vema kabisa. Ujambo na karibu, nataka niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Ni ombi langu kwamba utaweza kunikopa sikio lako pamoja na macho yako mpaka tamati. Inaonekana kwamba mtazamaji wangu, William Samoei Ruto pamoja na wandani wake ama mbunge yeyote ambaye huwa yupo katika mrengo wa William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wanazidi kupoteza umaarufu upande wa Mlima Kenya. Inaonekana kwamba watu wameweza kuchoka kabisa na muungano wa Kenya Kwanza kutokana na kwamba waliweza kuwadanganya kwamba Wakenya wengi wataweza kupewa kazi, gharama ya maisha itaweza kushushwa, taxes ama ukipenda ushuru utaweza kuteremka. Unaniona? Alafu wengine wakaweza kudanganywa kwamba wataweza kuletewa maendeleo tele. Kitu hichi kimeweza kutokea Mlima Kenya, kitu ambacho nataka nikuambie. Mwandani wa William Samoei Ruto ambaye ni Kanini Kega, ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi ambao hapo nyuma kipindi cha uchaguzi walikuwa ni vinara wa chama cha Jubilee waliokuwa wanampigia Mheshimiwa Raila Odinga ubatu kuweza kuibuka mshindi, lakini baadaye wakaweza kuhamia upande wa muungano wa Kenya Kwanza. Aliweza kutimuliwa mbio na kuweza kupigiwa kelele na wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga upande wa Mlima Kenya, kipindi ambapo alijaribu kuingia kwenye mkutano wake Mheshimiwa Maina Njenga ambaye alikuwa ni kiongozi wa Mungiki hapo awali. Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga, niweze kukuelezea jinsi ambavyo Bwana Maina Njenga aliweza kuingilia kati na kuweza kumnusuru Bwana Kanini Kega kutoka kwa makucha ya Wakenya ambao walikuwa wamechoka na usaliti ambao aliweza kumfanyia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni ombi langu kwamba utaweza kupiga subscription, ubonyeze kengele, ulike video, alafu uweze kuishare tafadhali, watu wengi waweze kupata ujumbe huu, waweze kuelewa ni kipi ambacho kiliweza kujiri upande wa Mlima Kenya, Kiambu. Ilikuwa ni Kiambu ama Murang'a? Mahala ambapo huyu Maina Njenga aliyekuwa kiongozi wa Mungiki alikuwa anaandaa hafla yake, na Bwana Kanini Kega akajaribu kuingilia kati ili aweze kusalimia wafuasi wa baba na wafuasi wa Maina Njenga, lakini waliweza kumtimua mbio wakiwa wanamwambia aje. Hilo nitaweza kukueleza. Sikiliza, Maina Njenga intervenes after crowd turns hostile on Kanini Kega. Unanielewa? Yaani Maina Njenga aliweza, unajua kitu ambacho nimeweza kugundua, vijana wengi kutoka Mlima Kenya. Vijana, unajua kura nyingi, mtazamaji wangu, kama unataka kupita kura, zungumza tu na vijana uweze kuhakikisha kwamba vijana wako katika himaya yako ama vijana wako katika political class yako. Hapo utakuwa umepita kabisa. Na sasa hivi venye tunazungumza upande wa Mlima Kenya, Maina Njenga ndiye kusema, sijui Gachagua atakuja kujificha wapi. Sasa Maina Njenga aliweza kulazimika kuingilia kati ili kuweza kutuliza joto ambalo wafuasi wake walikuwa wameliwasha na kuweza kulichochea, kipindi ambapo Kanini Kega aliweza kuchukua kipaza sauti kuweza kuzungumza na wafuasi wake Maina Njenga. Sikiliza. Former Mungiki leader Maina Njenga on Saturday was forced to intervene and save former Kieni Member of Parliament Kanini Kega from hostile crowd. Kega was addressing a political rally in Ruiru Stadium, Kiambu County, but was booed down as people demanded him to get off stage. The East Africa Legislative Assembly EALA MP tried to call for Mount Kenya unity, but the crowd was hearing none of it. Sasa wacha nikuulize, Bwana Kanini Kega, unasikia anasema kwamba anataka maeneo ya Mlima Kenya yaweze kuungana. And by the way, unajua Maina Njenga ambaye amekuwa akihangaishwa na serikali yupo upande wa Azimio la Umoja wa Kenya na kuna wafuasi wake wengi sana. Bwana Kanini Kega ambaye aliweza kupigwa kelele yupo upande wa Kenya Kwanza. Sasa unaelewa, unaona hapa hivi mirengo miwili ilikuwa inajaribu kuweza kuomba watu wa Mlima Kenya waweze kuunite. Lakini unasikia kipindi ambapo huyu Kanini Kega alikuwa anazungumza eti kwamba Mlima Kenya iweze kuunite, walikuwa wanampigia kelele.
Unanielewa? Walikuwa wanampigia kelele. When Maina Njenga took the microphone from Kanini Kega, the crowd calmed down to listen to the politician. Unasikiliza? Watu wanaheshimu kabisa, wanaheshimu huyu bwana ambaye anafahamika kama Maina Njenga. Kwa hivyo kipindi ambapo aliweza kuona mwenzake ambaye ni Kanini Kega ambaye aliweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Odinga, waliokuwa wanapiga na yeye kampeni kipindi cha kile cha kampeni mwaka 2022, na akaweza kuhamia upande wa Kenya Kwanza. Maina Njenga aliweza kuchukua kipaza sauti na kuweza kutuliza joto baada ya huyu mjamaa kuweza kupigiwa kelele. And in fact, sikiliza hapo jinsi ambavyo alikuwa anajaribu kuongelesha Kikuyu lakini wanampigia kelele. Marafiki zangu wameweza kunitranslatea wakiniambia kwamba walikuwa wanajaribu kumwambia kwamba respect Uhuru Kenyatta. Walikuwa wanamwambia kwamba aheshimu Uhuru Kenyatta. Kwa sababu gani wanamwambia hivyo? Bwana Kanini Kega pamoja naye Sabina Chege wako mbioni kuweza kusnatch, kuweza kunyakua chama cha Jubilee kutoka mikononi mwake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakitaka kuweza kukisukuma kuelekea kwa muungano wa Kenya Kwanza. Kabla tuweza kuelekea mbele zaidi, sikiliza hapo hivyo.
Jeshi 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 Tũmwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũthikĩrĩrie ta rũrĩrĩ, nĩ wega mũthikĩrĩrie. Ngĩaria ũguo ndĩrauga tondũ nĩ njũĩ harĩ ũndũ njũĩ.
Umeweza kuona? Hivyo ndivyo ground ilikuwa. Ilikuwa ni moto. Bwana Kanini Kega yuko upande wa Kenya Kwanza, serikali ambayo imeweza kuchosha Wakenya. Maina Njenga ni kiongozi ambaye sasa hivi tunasema kwamba ni msemaji wa Mount Kenya. Ako na wafuasi chungu nzima. And furthermore, hii hafla ambayo Bwana Kanini Kega aliweza kuhudhuria ilikuwa ni hafla yake Bwana Maina Njenga, lakini ikabidi Njenga kuweza kuingilia kati, akaweza kutuliza joto. Sikiliza jinsi ambavyo huyu alikuwa anawaambia Maina Njenga, alikuwa anaambia vijana, you heard President William Samoei Ruto and Raila Odinga were together in Mombasa. Do you know what they said? Njenga asked the crowd. Yani Bwana Njenga alipoweza kushika kile kipaza sauti na watu kuweza kutulia, aliweza kuwauliza, je, si mliweza kuona Raila Odinga naye Mheshimiwa William Samoei Ruto waliweza kupatana wakaweza kuongea? Mnajua kile ambacho waliweza kuzungumza? Hapana. Kwa hivyo tuliza boli, tuliza boli, unanielewa? Lakini inaonekana kwamba watu wa Mlima Kenya wamechoka kabisa na William Samoei Ruto, wamechoka kabisa na viongozi ambao wanahusika katika muungano wa Kenya Kwanza. Wamechoka kabisa na viongozi ambao inaonekana kwamba hawamuheshimu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. In unison, they remarked that they did not know what details of the discussions between the head of the state and the Azimio leader Raila Odinga. Njenga reasoned then that if Ruto met the opposition leader, then the crowd should also give Kega airtime to hear what he had to say. Listen to Kanini Kega by all means, whether you like him or not. Maina Njenga directed the crowd while giving Kega the microphone. Hapo sasa, baada ya huyu Kanini Kega kuweza kupigiwa kelele, Njenga akaweza kuingilia kati na kuweza kuwaambia vijana, tulizeni boli, muweze kumpea mwenzeni waweze kuzungumza. Angalau waliweza kutuliza boli, wakaweza kusikiliza kile ambacho Kega alikuwa anawaambia. Lakini kama haingekuwa ni huyu Maina Njenga, Kega haki ya Mungu hangepata hata wakati wa kuzungumza, angebebwa hobela hobela moja kwa moja mpaka kwenye gari lake. Unanielewa? Kwa sababu gani ameweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Kwa sababu gani wanampigia Bwana Kanini Kega kelele? Kwa sababu hataki kumuheshimu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Yeye pamoja na mwenzake ambaye ni Bi Sabina Chege wako mbeleni kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya nini? Wana mdhalilisha na kuweza kumletea madharau Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kutaka kusnatch chama cha Jubilee ili wao wenye wawili waweze kujiweka kama ndio viongozi, unanielewa? Kanini Kega father, the former Kieni MP was then able to continue with his speech on how Mount Kenya should have a unity of purpose. The Kanini Kega father appreciated Maina Njenga for calming the crowd, Noting that the two had been friends for a long period of time. He added that Mount Kenya should unite in preparation for 2027 and 2032 general elections. Kega had been a staunch supporter of Raila Odinga heading to 2022 general elections, but jumped ship after Raila lost to Ruto. Kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha wananchi wa Mlima Kenya kwamba na kuweza kumpigia Kanini Kega kelele ni kwamba anamsaliti Raila Amolo Odinga. Cha pili, anafanya nini? Anamdharau Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unanielewa? Sasa hivi ndio Bwana Kanini Kega ameweza kuona kwamba ni heri aweze kuita umoja wa Mlima Kenya waweze kuungana, wazungumze kwa sauti moja kuelekea kwa mwaka 2000, uchaguzi wa mwaka 2027 na 2032 mtawalia. And I'm very sure alikuwa anataka wale wafuasi ambao ni wa muungano wa Azimio pamoja na wafuasi wa Maina Njenga wasisikilize Maina Njenga, ila waweze kuingia katika mrengo wa Kenya Kwanza wakiwa wanajiandaa ili kwamba Bwana Gachagua aweze kutangazwa kwamba yeye ndio msemaji wa Mlima Kenya, Gachagua aweze kuvuta Mlima Kenya kuelekea kwa serikali ya Bwana William Samoei Ruto. Lakini sasa Bwana Kanini Kega anatakaje heshima iweze kupatikana pamoja na unity iweze kupatikana upande wa Mlima Kenya, kipindi ambapo yeye mwenyewe ndiye anamdharau ambaye sasa hivi ni msemaji wa Mlima Kenya. Kumbuka mpaka sasa hivi Uhuru Kenyatta ndiye msemaji, ha? Kikuyu spokesperson, yeye ndiye ako na ile mantle. Unanielewa mtazamaji wangu? Mpaka sasa hivi Uhuru Kenyatta hajaweza kuachilia ule mkuki, hajaweza kuachilia ile mantle kwamba yeye ndio msemaji wa Mlima Kenya. Na ndio huyu unaona kwamba Gachagua hivi karibuni ameweza kusikika akisema kwamba anataka kuweza kumwagiza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aweze kumsikiliza, waweze kusolve yale yote ambayo yaliweza kuibuka kipindi cha uchaguzi uliopita, ili waje pamoja waweze kuzungumza kwa sauti moja. Of course hata Maina Njenga aliweza kusema kwamba sasa hivi Mlima Kenya inafaa kuungana waweze kuzungumza kwa sauti moja, lakini akaweza kumpea Gachagua condition, alete mbuzi wa kuweza kutakazwa, wa kuweza kufanyiwa kimila, yale maovu yote ambayo Gachagua ameweza kumfanyia Uhuru Kenyatta yaweze kuoshwa. Sijui kama Gachagua ataweza kufanya hilo. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya wafuasi wa Maina Njenga pamoja na wafuasi wake Raila Amolo Odinga kuweza kumpigia Kanini Kega kelele? Sema nasi na rejea na mengi zaidi.